Umetutuma kuhubiri habari njema ya wokovu, hatutachoka kukusifu tukiziimba sifa zako tukisema, wewe uliye Baba mwenye uweza, umeviumba vyote kwa mkono wenye nguvu, uhimidiwe utukuzwe daima. E Baba, upewe sifa hata milele.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania katika mkutano wake uliofanyika Jimbo Kuu la Mwanza hivi karibuni limezindua maandalizi ya maadhimisho ya mkutano mkuu wa 20 wa Shirikisho la Mabaraza ya Maaskofu Katoliki Afrika Mashariki na Kati ya AMECEA. Tanzania ndiye mwenyeji wa mkutano mkuu wa 20 wa AMECEA utakaofikia kilele chake mwezi Julai 2022. Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, katika maadhimisho haya aliwashukuru viongozi wa AMECEA kwa kuichagua Tanzania kuwa ni mwenyeji wa mkutano mkuu wa 20 wa AMECEA ambao kwa sasa Watanzania wanaosubiri kwa hamu kubwa. Dhamira kuu ya mkutano huu ni jukumu la kutunza mazingira, kwani athari zake ni kubwa katika ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Maandalizi ya mkutano huu ni jukumu la watu wa Mungu nchini Tanzania ili wageni watakapofika na hatimaye kurejea nchini mwao waweze kukiri kwamba kwa hakika wameonja wema na ukarimu wa watu wa Mungu nchini Tanzania, wameshuhudia imani hai, umoja na mshikamano wa watu wa Mungu. Askofu Mkuu Nyaisonga anasema utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, ni mchakato unaowadai waamini kuinjilika ili waweze kuinjilisha kwa kuwa na mtazamo na mwelekeo mpya kuhusu utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Maandalizi haya yanakwenda sanjari na sala maalumu ya AMECEA ili mkutano huu uweze kupata kibali cha baraka na amani inayobubujika kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mishumaa ya AMECEA iwe ni mwanga mpya katika maisha na utume wa waamini. Maadhimisho haya yalifanyika kwenye kituo cha hija cha Bikira Maria wa Kawekamo, Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza. Ndiyo maana maamuzi yaliyofanyika huko Mwanza mwaka 2021 yanaitwa Tamko la Mwanza. Tukio hili limenogeshwa pia na uzinduzi wa maadhimisho ya sinodi ya 16 ya maaskofu katika ngazi ya Jimbo Kuu la Mwanza, pamoja na kuendeleza mchakato wa ujenzi wa kanisa kuu la Jimbo Kuu la Mwanza ulioanzishwa na hayati Askofu Mkuu Antoni Petro Mayala, ukaendelezwa na Askofu Mkuu Yuda Tadeusi Ruwaichi, na sasa ni zamu ya Askofu Mkuu Renatus Nkwande. Baba Mtakatifu Francisco amewapongeza pia Watanzania kwa kuadhimisha jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando. Baba Mtakatifu aliungana na Watanzania wote kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matunda maridhawa yanayotokana na huduma mbalimbali za afya na elimu, na kwa namna ya pekee katika miezi ya hivi karibuni katika mapambano dhidi ya janga la ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19 ambalo kwa sasa ni janga la afya duniani na watu wameathirika kwa viwango tofauti. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania lilitumia fursa hii kufanya mabadiliko makubwa katika safu ya viongozi kwa kuwachagua wenyeviti wa kamati, wenyeviti wa idara, wenyeviti wa tume pamoja na maaskofu wawakilishi. Waliwateua pia wakurugenzi pamoja na wakuu wa idara. Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga ndiye rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na Askofu Flavian Matindi Kassala wa Jimbo Katoliki la Geita ndiye makamu wa rais Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Wengine kwa uchache wao ni Askofu Mkuu Isaac Amani Masawe, Jimbo Kuu la Arusha, mwenyekiti wa kamati ya huduma za kichungaji na katibu wake ni Padre Florence Rutahiwa. Askofu Simon Chibuga Masondole wa Jimbo Katoliki la Bunda amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa idara ya liturujia. Askofu Mkuu Yuda Tadeusi Ruwaichi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam amechaguliwa kuwa mwenyekiti tume ya uadilifu wa uumbaji, haki na amani, na katibu wake ni Dr. Camillus Kasala. Caritas Tanzania inasimamiwa na Masho Mpokoma. Askofu Michael Msonganzila wa Jimbo Katoliki la Musoma amechaguliwa kuwa mwenyekiti utume wa familia na katibu wake ni Padre Novatus Mbaula. Askofu Mkuu Damian Dennis Dalu wa Jimbo Kuu la Songea amechaguliwa kuwa mwenyekiti tume ya mashirika ya kimisionari ya kipapa, katibu wake ni Padre Jovitus Mwijage na Padre Alfred Kwene. Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya Jimbo Kuu la Dodoma amechaguliwa kuwa mwenyekiti tume ya watawa na maisha ya wakfu. Wengine ni Askofu Ludoviki Joseph Minde wa Jimbo Katoliki la Moshi ambaye amechaguliwa kuwa mwenyekiti tume ya taalimungu Na katibu wake ni Padre Victor Tumaini. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, hao kwa uchache ndio maaskofu waliochaguliwa kwenye Tamko la Mwanza kushika nyadhifa mbalimbali katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Padre Charles Kitima ndiye katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na Padre Chesco Peter Msaga ni katibu mkuu msaidizi wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea yaliyojiri katika Tamko la Mwanza ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Kazi kubwa umefanya ya kuziumba mbingu na nchi, ukatuumba wanadamu ili tukavitawale viumbe vyote. Ni wewe uliye Baba mwenye uweza, umeviumba vyote kwa mkono wenye nguvu. Uhimidiwe, utukuzwe daima, e Baba, upewe sifa hata milele. Uhimidiwe, utukuzwe daima,